Kuringe Mongi.
Kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto zimefanyika leo katika mkoa wa kipolisi wa Temeke, ambapo askari wa jeshi hilo wameshiriki katika maandamano pamoja yaliyokwenda sambamba na uzinduzi wa jengo la kijinsia Kigamboni. Saidi Kilumanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza baada ya maandamano hayo, mkuu wa wilaya Temeke Hashimu Mgandilwa amesema uzinduzi wa jengo hilo ni ishara za jitihada zinazofanyika katika kupunguza vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na kushauri wananchi kutumia vyema dawati hilo kwa kuwasilisha malalamiko yao kwa wakati. Amesema waathirika wakubwa wa ukatili duniani wanawake na watoto, ambao kutokana na unyonge wao wanajikuta wanakabiliwa na matendo mengi ya unyanyasaji kwa kutoelewa haki zao za msingi. Hivyo ni vyema kushirikiana na wananchi wa eneo hilo wakalitumia dawati hilo vizuri katika kutatua matatizo hayo ya unyanyasaji.
Hapa tunafungua, lakini isiwe kama sehemu tunafanya ufunguzi, lakini kesho na kesho kutwa ukatili ukawa unaendelea. Wao inatakiwa watumie kupitia ufadhili tuliopata kutoka kwa UNICEF na wenzetu wengi ambao wameweza kujitokeza na kuhakikisha kuwa wametusupport kwa namna moja ama nyingine. Inatakiwa kuhakikisha kwa umoja wetu sasa wote tunakaa na kuangalia ni namna gani tunapambana na huu ukatili wa kijinsia.
Sambamba na kuzindua haya madawati, vile vile tunatoa elimu kwa umma kuhusu ukatili ni nini, maana ya ukatili, na endapo mtu anapofanywa ukatili aende wapi kuripoti.
Kikubwa zaidi tuendelee, tunasema leo tuna dawati. Dawati la jinsia lilishakuwepo muda mrefu. Kinachofanyika ni uzinduzi wa jengo la dawati katika wilaya ya Kigamboni, lakini shughuli za dawati zishaanza muda mrefu na zinafanyika. Tuwashukuru wananchi kwamba waendelee kutumia jengo hili, na watu tunawahamasisha waendelee kutoa taarifa za vitendo vya ukatili wa jinsia na watoto.
Kauli mbiu ya mwaka huu katika kampeni hiyo ni Funguka, zuia ukatili wa kijinsia, elimu salama kwa wote. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.